Tunawapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 tutaweza kutoa huduma zote. Tumeanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 tunatarajia kuanza kutoa huduma kwenye maeneo yote, ikiwa ni pamoja na wagonjwa wa nje, huduma za wagonjwa wa dharura kama mnavyoona hapo, lakini huduma za mama na mtoto ikiwa ni kujifungua pamoja na upasuaji.
Na shukurani nyingi sana zimwendee mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ametupa bilioni 3.42 mpaka sasa hivi, na bado huduma nyingi zinaendelea. Kwa hiyo nina imani ataendelea kutusaidia ili hospitali yetu hii iliyoko barabarani iendelee kuwasaidia wananchi na wapita njia kwa jumla. Tunashukuru tumepewa watumishi mpaka sasa hivi watumishi 30, lakini inkama inayofaa kwa hospitali hii ni watumishi 200. Kwa hiyo tuna shida ya watumishi. Tunaomba wizara yetu na serikali kwa ujumla itufikirie watumishi kwenye hii hospitali yetu ya halmashauri.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi kama wananchi wa Handeni vijijini tunashukuru sana ujenzi wa hospitali hii.
Na sana sana watu ambao walikuwa wanapata shida katika barabara yetu hii ya kutoka Chalinze Segera, kulikuwa na ajali nyingi zinapatikana, ajali ambazo zinasababisha wengine hupoteza maisha, lakini wengine huumia. Lakini wale ambao wameumia katika hali ya mahututi walikuwa wengi wanapoteza maisha kwa sababu hospitali kubwa ni Tumbi, mkoa wa Pwani.